Ni wakati wa uchaguzi mkuu. Twaomba uchaguzi wa amani na wanasiasa wachunge maneno wanayotamka. Mufanye siasa kwa amani kuanzia sasa, na tunatoa amri misikiti yote Kenya, maimamu wetu wazuri wa Ijumaa, hotuba zao za Ijumaa ziwe ni za kusisitiza Waislamu kudumisha amani Kenya wakati wa sasa mpaka uchaguzi. Wale mamufti wote Kenya nzima tuliowachagua katika county, sub county, region, tunaomba misikiti yenu kote nchini msaidie serikali kushawishi Waislamu na wale wa dini nyinginezo kufanya uchaguzi wa amani. Na baada ya uchaguzi, atakayechaguliwa kama rais yoyote, hakuna kupigana, tumkubali. Akichaguliwa Raila tumkubali, akichaguliwa Ruto tumkubali, hakuna kupigana. Sote ni Wakenya na litakaloamua ndebe, si rungu na panga na kisu. Salamu alaikum.
Swala la amani ni swala muhimu sana. Wanasiasa wote wale wanaotafuta nafasi mbalimbali, nyadhifa mbalimbali, mbali na kwamba pengine umeangushwa katika uteuzi uliokuwa ni wa kwanza, lakini uteuzi mkuu wa tarehe 9 ama tarehe 9 mwezi wa 8, huu uchaguzi ni wa siku moja peke yake. Kenya itabakia milele ile ile Kenya kama tulivyoikuta na tunavyokalia na tutakavyoijengea kwa watoto wetu. Kwa hivyo sisi ndio tutakaoijenga Kenya na sisi ndio tunaofaa kuihami Kenya. Ukiwa umeshindwa, mpe mkono mwenzio, na ikiwa unaona una nafasi ya kumsaidia mwenzako ili aweze kufaulu, msaidie, kwa sababu hili ndio linalotakikaniwa la maendeleo nchini, pamoja na kuikuza nchi yetu Kenya iwe ni nchi ya amani na upendo na umoja. Haya ndio ambayo ni ya kutolea mwelekeo kutokamana na KEMNAC, na sisi tuwaomba Waislamu wote Kenya washirikiane na sisi katika kuendeleza swala la amani, na kila misikiti na kila maeneo yote tunokutana, hata maskani za kahawa, tuhubirianeni amani, kwa sababu amani ni kitu kidogo sana, lakini ni kikubwa kinachotawala ulimwengu mzima. Kinapokosekana tunaona ulimwengu mzima namna unavyotetemeka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.